Mama Samia alikuwa yuko sahihi, alikaa badala ya kuona watu wanalalamika, kuangalia kwamba uhuru wa vyama vya siasa kwamba haupo. Mama Samia akaamua kabisa kusema kwamba sasa uhuru uwepo na vyama vya siasa vifanye, isipokuwa baadhi ya vyama vipo wanake kwamba haviendi vizuri kama vile alivyotarajia yeye. Matarajio yake hakumaanisha kufanya vile hiwe ni moja ya kuleta vurugu, hakumaanisha hivyo. Mama alikuwa na misimamo mizuri kuhakikisha kwamba kuandaa, kuambia siasa iende kwa taratibu, mikutano ifanyike na nini, ni moja ya uhuru wa vyama vya nini vya siasa, na bila kuficha kwamba Chadema waonekana kabisa wako wazi kwenye hilo. Kwa mfano tumeona sasa hivi wanaanza kuandaa mpaka maandamano, kama inaonekana ni mipango tu ya wazi katika kuhakikisha wao kama ni moja, sijui wastani tunachukulia kama Mbowe, maanake Mbowe inaonekana kabisa kama yuko zaidi katika mipango ya kuhakikisha kwamba yeye anatafuta kujipatia kipato. Leo anaandaa maandamano, unamaanisha nini kama sio yeye moja kwamba anatia vurugu? Hii ni moja ya kutia vurugu. Nchi yetu ni nchi ya amani. Sasa amani nani anafanya? Kwa hiyo anafanya faida ya Mbowe au faida ya nani? Kwa hiyo tutaathirika ni sisi wananchi, lakini yeye anajua akivuruga hapa atakimbia. Wananchi wasiokuwa na uwezo bado wataendelea kufanya nini? Watakuwa na matatizo, wanaendelea kupata matatizo. Na sasa kwa bahati nzuri, ili niweze kusema kwanza ni wasii vijana, wakati tuliokuwa nao wanatakiwa, si wakati wa kutumiwa. Unapoambiwa leo twende kwenye maandamano, kwanza unatakiwa ujitathmini linalotokea, nani ataumia? Maanake ukiumia wewe fikiria, anaweza kukuhudumia? Hawezi kukuhudumia, atajali familia yake. Wewe lazima ujitathmini, sio kubali kutumiwa. Huu si wakati wa kutumiwa. Sasa hivi tunatakiwa tufike mahala tujali mambo mengine. Kama hauna kazi kufanya, fikiria nini ufanye, tafuta biashara, utafute fedha ili uweze kuendesha maisha yako. Uweze kuendesha maisha yako kwa maandamano. Anayeweza kuendesha maisha yake kwa maandamano ni Mbowe peke yake.
Mimi naitwa Rajabu Saleh Khalfani, mzaliwa wa Pwani, lakini mkazi wa Dar es Salaam. Hili swala hili kama kibinafsi mimi kwanza nalilani. Hawa wanafanya hivi kila uchaguzi, unapotaka kutokea uchaguzi wanakuwa hao kina Mbowe peke yao, na kuna vyama vingi, lakini hao hapana, lakini hao kina Mbowe. Hapa pana kitu, na hivyo wanafanya hivyo kwa sababu mama anaenda vizuri, mama anaenda vizuri, ili kutaka kumchafua lazima atumie hivyo, kwa sababu mama alitoa uhuru sana, ndio tatizo lake mama. Mama ametoa uhuru sana kwa vyama, ndio tatizo lake sana. Lakini sasa mimi ninavyoona kwamba wao wadhibitiwe tu basi, hakuna cha kufanya, sababu hawa watakuhatarisha amani katika nchi yetu, kwa sababu sisi nchi yetu haina kitu kama hicho, ina amani kubwa kabisa kuliko nchi zingine. Hao vijana mimi na wito wangu wasishawishike. Wakati wao wanawashawishi watu, wao wanakaa nyuma au wanakuwa majumbani kwao, wanaacha vijana. Wasishawishike. Swala kama hili wasishawishike, ni hatari kwao.
Mimi kwanza najulikana kwa jina la Faki Abdalla Maona. Chadema wanataka ile kuichafulia CCM kwamba wao ndio wanafanya matukio haya, kumbe sio kweli. Wanajiteka, hawatekwi. Kwa nini wao kila mwaka? Ningeomba serikali hili swala liangalie sana. Watu jamaa, tuko karibu na uchaguzi, tunataka ufanye uchaguzi wa raha kabisa. Hawa za kuchafulia uchaguzi wetu. Mama Samia wao walilalamika kwanza, walikuwa wanataka nini? Wafanye mikutano, si ndio bwana? Mama Samia akawafungulia kwa tatizo hamna nyinyi, kwa pamoja kwa kufanya mikutano. Hata wanafanya kitendo ambacho kinyume cha vile walivyokubaliana. Fursa wamepata za kuandamana, za kufanya mikutano. Wafanye mikutano, wasituchafulie amani.
Kwa majina naitwa Chande Said Mkungwa. Nitoe mawazo yangu kulingana na maandamano yaliyoandaliwa na huyu mheshimiwa. Niseme kimsingi maandamano haya hayana tija na wala hayana faida kwa taifa letu, kwa sababu uhuru aliutoa mama ni mkubwa sana wa kufanya mikutano na mambo mbalimbali ya msingi. Sasa sidhani kama kulikuwa na ulazima wa kuandaa maandamano haya ambayo naamini kwa kipindi hiki yalikuwa hayana lazima ya kufanya hivyo. Ninachoweza kusema kwa vijana na wananchi kwa ujumla, tuwe makini na haya mambo ambayo yanafanywa kwa manufaa ya mtu binafsi. Inawezekana huyu kuna utaratibu, kuna vitu anavifanya kwa faida yake, lakini sio kwa faida ya taifa. Sasa sisi kwa sababu ni vijana na taifa letu linahitaji kusonga mbele, tuwe waangalifu na wanasiasa wa aina hii ambao wanataka kutupeleka sipo ambako nini serikali yetu inahitaji tufike. Kwa hiyo mimi niwashauri na niwasihi sana vijana wenzangu popote pale wanaponisikia kuwa makini na hivi vitu ambavyo vinatengenezwa na mtu kwa maslahi yake binafsi.
Kwa jina naitwa Suleiman Kasimili Maribiche. Kwanza Rais Samia ni demokrasia anaifahamu. Rais aliyepita mikutano alifungia, lakini yeye alipofika aliweka uhuru. Leo hii rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi anaweza kukaa na vyama vya upinzani.
Hususan anaweza kukaa na chama kikuu cha upinzani Chadema, anaweza kujadiliana nayo na amefungua milango, mikutano inafanyika. Baadhi yao hii mikutano wanaitumia vizuri kueleza sera zao, lakini kuna baadhi ya vyama hawatekelezi lile ambalo linalotakikana, kwa sababu leo hii chama endapo kitakuja kitahamasisha vurugu, kitahamasisha masuala ya ugaidi, mimi nasema hawakitumii vizuri nafasi waliopewa ya kusababisha mikutano iende kufanyika mikutano ya hadhara, bali wanaitumia vibaya. Kama wangekuwa wanaitumia vizuri leo hii nchi yetu demokrasia ingekuwa ni pana sana, kwa sababu rais ana nia njema kabisa na upinzani.